Mimi unajua jinsi nilivyo, sio kama ni mpole au mtundu au mjanja, niko tu katikati na mara nyingi naishi kutokana na mazingira jinsi yanavyoenda.
Alizini haupo mbinguni, haupo katikati
Na kwa mfano naweza nikasema labda kama hivi, bwana toa dude, unaelewa vizuri, sijui fanyeni hivi fanyeni hivi, sio kama kwa sababu ya disrespect au labda nahisi kama nimefika sehemu fulani naweza kuongea chochote, no. Ni mazingira tu ya kutengeneza mimi ugali wangu na nini. Lazima kwanza nianze mwenyewe kujikubali.
kabisa. I agree.
Mimi sina chawa bwana, unaelewa?
Una nini?
Sina chawa.
Unanikataa, unanikataa. Ngoja Marioo. Acha hizo dharau, unanidharaulisha.
Si kakako,
Unanikataa, unanikataa.
Kwa hiyo wewe ni kakaangu.
si mdogo wako.
Unanikataa. Naokota kwako siokoti.
Wewe ni kakaangu.
Ndio naokota siokoti.
Tutaongea wenyewe pembeni masuala yetu.
Ndio naokota, sasa unanikataje mapema?
Haya, poa, hamna noma. Kwa hivyo sometimes kama nahisi ndo wakati wa kublog hivyo na nini, sidhani kama ni shida. Mimi nimetoka katika familia ya kimaskini na natafuta riziki, unaelewa vizuri.
Mno, maskini mno, mno.
Kwa hiyo katika utafutaji wangu wa riziki ndo inataka mimi niwe nafanya hivyo. Kama hivyo labda naweza nikasema bwana mwaka huu nimeua. Na kweli mara nyingi nakuwa nimeua.
Na kabisa.
Au natoa dude na hiti kweli.
Sadaka.
Kwa sababu nakuwa naweka na nilichokifanya studio. Mimi sibahatishi, nafanya kweli na nilichoongea kwamba bwana ngoma itaiti kweli kwa sababu naamini ni ngoma nzuri. Na kila kitu nafanya kwa sababu ya kutengeneza mazingira yangu na familia yangu. Mimi nategemea nyumbani kwetu kuna njaa, unaelewa.
Na ugali wako.
Kwa hiyo wakati napambania ndoto zangu na familia yangu, asitokee mtu akachukizwa na hilo na nini. Tunatafuta riziki na tunafanya hii muziki.
Na sio ndugu zako, hata sisi mashikaji zako, kaka zako tuko, tunategemea mziki wako.
Hivyo tu.
Mbona ulisema hilo? Waambie kabisa.
Ndio hivyo limeisha.
Umake umesema ndugu zako na wazazi wako,
Sawa. Watu wote walionizunguka, kila mtu kwenye njia za kutafuta ugali wake, wewe usichukulie ile kitu kama labda ya, kwa sababu mtu anaweza akazungumza kutokana na namna ambavyo amepanga strategy yake ya ufanyaji wa kazi.
personal sana.
Kwa hiyo sio kitu kibaya, na uzuri ni kwamba hakuna mtu anaweza akakuzuia usiimbe au usiingie studio au usitoe ngoma. Wewe kama unaamini umekuja kwenye muziki, hii ni changamoto nyingine pia. Unanielewa? Wewe una kitu unachofanya na wenzako pia wanafanya. Kinachohitajika ni kitu bora. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye mtu yoyote anaweza akaongea chochote, lakini anajua kabisa kazi lazima ifanyike na kuna watu wanafanya kazi.
Okay.
Lakini ingekuwa mtu anazuiliwa kurekodi au kutoa ngoma ndio ingekuwa kitu kibaya. Ila kama hivyo mtu anaweza akasema chochote ni kwa sababu biashara yake. Sasa nataka ongelee biashara yako wewe au aseme kwamba Marioo sasa hivi ndo noma jamani kwa akitoa ngoma, unajua haiwezekani.
Hawezi. Hiyo ni kazi yetu sisi.
Sawa, mimi
Trending kidogo hapa karibuni akifananishwa na Diamond Platnumz.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe mnashauriana vipi kuhusiana na hili?
Kulikuwa na ulazima gani kumtaja huyo? Kwa wasanii wako wengi kulikuwa na ulazima gani?
Okay, binafsi, mimi unajua ile naichukulia tu kama utani.
Kuna vitu vingine usijibu. Kulikuwa na ulazima gani? Unanivuruga.
Challenge.
Na hata mimi mwenyewe siku unajua nimekaa nikasema mtu ambaye Chino anaambiwa si anashindana na nini ni mtu ambaye yuko muda mrefu ana nafasi yake.
Mwambia ni kama challenge. Sawa Marioo, tumemwona uko na shemeji.
Yes.
Of course taarifa za ndoa zimekuwa nyingi sana baina ya wewe na Paula na uko naye sasa hivi.
Lakini pia hapo hapo pia Mwijaku amesema kwamba ni mjamzito, si
Ngoja ajifungue kwanza. Ngoja ajifungue kwanza, mimba changa.
Aha, mjamzito Mwijaku.
athibitishe pia Marioo.
Si umeona pale anakula ndimu. Ngoja ajifungue ndio itafuata.
Marioo anathibitisha.
Usio ukaoa kabla hajajifungua ni kosa. Mwacha ajifungue ndio uoe.
Marioo anathibitisha ile.
Nilikwambia pale, nimekusisitiza.
Mwijaku athibitishe mwenyewe.
Msemaji wa ndoa ndo anaongea, mimi sababu siongei chochote tu.
Nini ni mjamzito kweli?
Hawezi kuongea lolote. Sasa unauliza Taarabu Pemba anakula ndimu pale.
Ah, huyu baba mtoto.
Hawezi kusema huyu ni mwiko mpaka kishajifungua.
Okay, swala la harusi Marioo.
Akijifungua tunaoa. Na Kajala hana tatizo. Kikubwa mimi nikupongeze kumfanya Chino kuwa mkubwa.
Nashukuru sana.
Wapo wasanii wanakaa na watu wanalegeza, wanakata viuno miaka 20 na kwenda. Wewe Chino kakata viuno miaka miwili, mwaka wa tatu kawa msanii. I'm so proud of you.
Nashukuru.
Marioo, what next kuhusiana na muziki
Nafurahi.
Ngoja kwanza nipe hela.
wako?
Kuhusiana na muziki wangu,
Ah, kumbe yote unaongea upewe hela.
No, I mean aid utajiri yangu.
okay.
Sikia, kuhusiana na muziki wako.
Yeah, swali zuri.